Venye ulikuja ukanisaidia mpaka sasa hivi niko sawa. Hadi nafanya vitu zangu za kawaida zile pale shambani, vitu zangu niliacha. Nilipata kama zimefilizika, but sahii nimeanza kuziinua polepole, na tena nataka unisaidie sasa nipate job nirudi nifundishe kwa shule nilikuwa nafundisha. Yeah.
Yes. Nishamshusha huyo. Alikuwa anatumika, alikuwa anataka kuleta mambo yake hapa hivi. Yes.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Hivi mnaweza kuwa na nini la kuniambia?
Kenye tunaweza kukuambia daktari ni shukrani tu tunakurudishia venye umechukua time yako kutusaidia. Tunasema asante, uendelee hivyo na usaidie watu wengine pia wenye wako na tatizo kama hii, juu watu ni wengi. Sisi tumeona umetufanyia mambo mingi sana. Tunaweza kuambia tu shukrani.
Yeah, niko hapa kwa ajili ya watu kama nyinyi. Na hivi unajua hata mwenzenu wako hapa? Tulikuja naye yuko ofisini kwangu.
Okay.
Yeah.
Elvis ama mgani?
Yeah, huyo tu aliyekuwa wazimu huyo.
Oh, OJ.
Oje.
OJ, yeah, OJ. Anakuja.
Mlikuwa na yeye?
Tumekuwa naye ofisini kwangu, tukaongea 1 2 na ako anakuja.
Okay.
Okay.
I think very soon, in dakika kadhaa atakuwa amekuja hapa hivi. Nimemwita akuje. Angalau pia naye to have story na yeye, aelezee watu walikuwa aje na kumeenda aje.
Okay. Okay.
Najua hata mnashangaa mbona sikuambia hiyo.
Hiyo imetupata kama surprise.
It was a surprise.
Unajua nilikuwa najua uko nyumbani.
I like surprises to my people. Hey.
Amekwambia ako almost kufika. But si tunakuombea tu maisha marefu pia. Endelee kusaidia watu.
Ni wengi nasaidia.
Najua kuna familia.
Daktari hata ndio huyo nimemwona, ndio anakuja hapa.
Okay, amefika hata.
Unaona
Mm.
Mlikuwa naye kuma. Wamleta kama surprise.
Kijana sahii ako smart.
Hata yeye ako sawa, ako smart.
Mpeleka surprise.
Yeye pia atoke hapa apate bibi.
Yes.
Huyu kazi anapata.
OJ.
Yes.
Simwambia nao
Hi bro.
Aje Moshi.
familia yote inaenda kuwa na kazi, wala wamefika kuoa mtaoa, mtakuwa na familia. Hiyo isiwajalishe. OJ, tumekuwa na wewe, umeniambia story yako.
Yes.
Okay, wacha nimpatie hii.
It's really touching.
Then tukuongea na shida daktari. Sababu tunamwekea ili tuweze
Kumpata kwenye mic.
So OJ,
Yes.
ni lipi unaweza ongea ama unaweza ambia watu? Maana ile hali ambayo ulikuwemo si hali ya kawaida, na si hali ambayo wengi walikuwa wana expect unaweza toka hapo na uwe mtu tena kama watu wengine.
Yes.
So anything unaweza ambia watu labda?
Kwanza nashukuru Mungu, alafu nakushukuru pia, nashukuru mabrothers wangu hapa. Ile mambo nilikuwa haikuwa kitu ya kawaida yenye mnajua. Alafu unajua mimi sikujua anything, mimi nilikuwa naona niko sawa. Nakuja kushtuka after ukishanisaidia na Mungu, kaona Nikaanza kusikia, naanza kukula juu sikuwa naelewa anything. Mi nilikuwa najua niko sawa kabisa, hata mambo nilikuwa nafanya huko, nilikuwa naona tu niko sawa.
Hivi ulisema ulisoma
Yeah.
kamaliza
Yeah.
vizuri, ila ni wapi ilifikia mpaka ukajikuta kwa ile hali ambayo ulikuwemo? Hivi ni nini, kama unaweza elezea, labda ni nini kilitokea ama the last scene ambayo unakumbuka before ujikute street kwa ile hali ambayo nilikupata kiwemo? Maybe kama unaweza elezea the last scene, kama unaweza kumbuka labda.
Mi nakumbuka tu wakati nilianza kugonjeka. Ilikuwa tu kichwa inauma, nasikia kukimbia. So
Maana nasikia ni kama ulisikia ni kama kitu kimekupiga kofi, something like that, hivyo ndo naonyeshwa
nilisikia alafu nikasikia tu kama kichwa imeanza kuniuma, kuniuma, kuniuma.
after hiyo kofi.
Yeah. Kichwa kuniuma hadi saa zingine usiku silali. Silali. Ikifika mchana sasa hata siwezi enda kwa jua. Yeah. But mi nakushukuru venye ulikuja ukanisaidia. Mpaka sasa hivi niko sawa. Hadi nafanya vitu zangu za kawaida zile pale shambani vitu zangu niliacha. Nilipata kama zimefilizika but sahi nimeanza kuziinua polepole. Na tena nataka unisaidie sasa nipate job nirudi nifundishe kwa shule nilikuwa nafundisha. Yeah.
Kazi unaenda kupata.
Thank you.
Vile tu nimeambia mwenzako pia hapa hivi, anaenda kurudia kazi yake, ile kazi alikuwa anafanya majuu, wanaenda kumuita, ila siwezi taka arudie hiyo, maana hiyo kwa sasa ina malipo ya chini.
Okay. Oh.
Kuna kazi ambayo inafunguka tena ya majuu tu bado,
Wow.
ambaye ningependa aende hiyo, ina pesa mzuri.
Amen.
Siwezi kuambia ni pesa ngapi utalipa, utajionea mwenyewe, but it's better than the other one.
Wow, nice.
Na mwenzako hapo hivyo nishamwambia pia, sasa unaona hata at least ukiangalia kuna some change.
Yes. Ako sawa.
Anaenda kupata kazi, anaenda kuwa na bibi, anaenda kuwa na familia.
Amen.
Ule bibi ambaye alikuwa anafanya anakosana na babake mpaka anamuua huyo, anaenda kuoa, hata kataa tena, maana ile roho tushaitoa. Alikuwa ameshalishwa mpaka nyama usiku huyo, na ilikuwa ina muaffect pakubwa, but nishadili na hiyo situation. Venye hujakuwa hapa, kuna mfupa ametapika hapa hivi.
Wow.
Na huu mfupa alilishwa ndotoni, alienda kwa waganga, na naona huyo mtu mpaka ni kama kuna kitu anatuma direct direct.
Wow.
Kuna ndege anatumwa hapa hivi, naona kuna ndege anatumwa hapa hivi, na I swear kuna ndege anatumwa hapa hivi. I can see, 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 I can see. Kuna ndege anatumwa hapa hivi. Umesikia sauti ya ndege? Kuna ndege anatumwa, kuna ndege anatumwa hapa hivi. Shtuke. Yes. Nishamshusha huyo. Alikuwa anatumika, alikuwa anataka kuleta mambo yake hapa hivi.
Yes. Yaani huyu mwanaume halali. Unavyomuona ni mbichi kabisa. Si wa kitambo huyu.
Bado anatuma tu vitu achoki.
Haniwezi. Niko naye bamba tu bamba
Ndio daktari.
mpaka mwisho. Yeye na ndege zake na mifupa zake.
Sawa sawa.
They will face me. Niko hapa kwa ajili yake. Atashangaa na mimi. Yes. Nasikia umetulia? Wametulia.
Mm.
Wametulia. Mtatulia. As long as I'm here. Mtatulia. Umetukatishia story. Yes. Alikuwa amekuja na ndege wenzake, ungedhani ndege wa kawaida.
Anakuja tu direct. Peke yake.
Alikuwa hapa hivi. Target ilikuwa ni kuna kitu alikuwa adondoshe hapa hivi.
Kama hatuoni.
Kama tuone. Lakini nilimuona mapema. Ndio maana kuna kipindi mliona nimefanya hivi,
Mm.
sensor ilionyesha there is something coming. Kumetulia. Yes. I like that. Hata tuweza. So endelea kuniambia, alitukatisha story kama bado tunaongelea.
Mm.
Nimwambia so kazi inaenda kurudi. Wale wamefika kuoa mtaoa. Mnaenda kuwa na familia ambayo ni familia nzuri, ambayo hata watashangaa. Wale ambao wanakupiga vita, wanawapiga vita kama familia, wanaenda kushangaa kuliendaje mpaka ikafikia eti mmepata uponyaji, mnaweza jisimamia. Wale wa kuoa mnaweza oa, wanaenda kushangaa. Sawa? Na venye nimwambia wenzako pia muwe na ule umoja kama familia.
Sawa.
Maana wanavyosema umoja ni nguvu, utengano ni that's why mliona wakati mlikuwa hamuelewani, familia ilikuwa inasambaratika, na ingesambaratika isambaratike mpaka iishe.
Dhaifu.
Mngeuana muuane mpaka mmalizike, na ingekuwa ni furaha kwao, ingekuwa ni furaha, maana huyo angetumika kuuza shamba iishe, mkuje awakatekate, ikuwe ni familia ya vita, maana alikuwa anatumia nguvu ambazo si zake. Mnamwona ni mwili ndogo, lakini mliona venye alifanya ule wakati, alivuruga, maana alikuwa anatumia nguvu ambazo sio zake. Mpaka wakawa wamepeleka kwa kale kashimo, mliona kale kamaji, walikuwa wamewafikisha huko, kumaanisha alikuwa anatumika vibaya na angewasambaratisha, hamungeamini. Eh? Kwa sababu tu mlikuwa
Ndio daktari. Nimepata.
amko pamoja, lakini once mnashikana mnakuwa kitu kimoja, inakuwa ngumu, alafu mnakuwa na msimamo mmoja. So in case anakukujia wewe, unakuja unaambia wenzako, huyu wangu wangu amekuja na ameniambia hivi na hivi na hivi, na nimwambia from now don't dare kuongea naye, sawa? Alafu nilikuwa nimwambia wenzako kuna trick ambayo wanaenda kuitumia nyingine ya kuangusha pesa around your compound, either coin ambao hizo macoin hizo 50 bob ama 100. Utapata either imewekelewa kitu kama mawe kwa njia panda hapo kwenu hapo pa kutokea hapo, coin hapo tu around, ama shilingi 100 Hizo ndo zinaenda kutumika kama trick za kuwanasa. Achana tamaa ya pesa ndogo ndogo hizo. Sasa hii ni familia ambayo the universe ishakubali, the soil and the land ishakubali kuachilia vilivyo vyenu. So nyinyi ni watu ambao mnategemea mambo makubwa sayo. Sawa? Maisha inaenda kwa makubwa, kazi mnaenda kupata kazi kubwa kubwa, mnaenda kuendesha magari hapa nyinyi. Na mtaamini. Sawa? So everything is going to change na wenyewe mtajionea. Okay?
Okay.
Yeah. So in case utapata hizo vitu nimewaambia hapo hivyo, msijaribu kuokota.
Sawa.
Those are just tricks wanataka kutumia. Maana wanaona ya huyu imefail. They want to use another trick kuwapata. So nanyi msikuwe easy kufall into their traps. Avoid. Okay? In case muone kitu suspicious ama mpate labda kitu kimeangushwa ama mpate, niambie na namba zangu na namba za Brighton. Msikuwe wagumu kunifikia. Mniambie, hey, tumeona ile na ile, tufanye aje? Nitawaelekeza hata kama niko mbali na nitafanya mambo yangu hata kama niko huko mbali. Na mengine nitayaona mapema hata before nyinyi muone na nitawaelekeza. Sawa?
Sawa.
Maana mimi nafanya kazi hata kama niko mbali.
Sawa.
Si mnaelewa hivyo?
Sawa.
Ni hayo tu, na kuna kitu inaenda kufanyika tena.
Thank you.
Wewe unaenda kupata kazi, naona kazi inapatikana.
Amen.
Naenda kupata kazi kwa high school moja kubwa.
Amen.
Of course. Na mshahara itakuwa smart.
Thank you.
Believe me.